بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445، katika darsa ya risala Nubdhatun fi al-Aqidati al-Islamiyya لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى، tulifikia al-imanu bil-kutub katika nguzo za iman. Al-imanu bil-kutub, kuviamini vitabu alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake, na namna anavyotakikana Muislamu kuviamini vitabu hivi. Qala rahimahullah, al-kutub jam'u kitabin bimaana maktub. Al-kutub ni wingi wa neno kitab. Kitab ni moja, kutub ni kwa wingi, na hii yajulikana katika nahwu kama jam'u at-taksir, kitabun kutub, lakini maana yake ni maktub, kilichoandikwa. Walmuradu biha huna, na hapa kinachokusudiwa الكتب التي أنزلها الله تعالى على رسله رحمة للخلق, ni vitabu alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake, ikiwa ni rehma kwa viumbe wake, wa hidayatan lahum, na ni mwongozo kwa wao. Bimaana kupitia vitabu hivi waja wake hupata mwongozo, liyasilu biha ila saadatihim fi dunya wal akhirah, ili wafikie katika saada na kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Hivi ndivyo vitabu tunavyozungumzia hapa, vile vitabu alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni rehma kwa waja wake, na kadhalika ni uongofu kwa wao lau kama watavifuata, ili waweze kufikia saada, kadhalika kufaulu hapa duniani na kesho akhira. والإيمان بالكتب يتضمن أربعة أمور. Na kuamini vitabu alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake imekusanya mambo manne ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyaamini ili aambiwe huyu ameamini vitabu vya Allah. Al-awwal, jambo la kwanza, al-imanu bi anna nuzulaha min indillahi haqqan, kuamini kuwa vitabu hivi kushuka kwake vimeshuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haki, yani havikuteremka kutoka kwa yoyote mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoteremshia viumbe wake kutoka kwake subhanahu wa ta'ala. Kwa hii Quran tunaoisoma sisi, hiki kitabu amekisoma Allah subhanahu wa ta'ala kwa Jibril, kisha Jibril akayachukua yale maneno akamletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Athani, jambo la pili, al-imanu bima alimna ismuhu minha bismihi, kuamini vile vitabu tunavyovijua majina yake kwa majina yake, kuamini vile vitabu Tunavyovijua majina yake kwa majina yake. Kalqur'ani alladhi unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mfano Quran aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والتوراة التي أنزلت على موسى صلى الله عليه وسلم، كذلك توراة kwa jina lake aliyoteremshiwa Musa sallallahu alayhi wasallam. والإنجيل الذي أنزل على عيسى صلى الله عليه وسلم، كذلك إنجيل معروف aliyoteremshiwa Isa sallallahu alayhi wasallam. والزبور الذي أوتيه داود عليه الصلاة والسلام، نزبور ambayo amepewa Daud sallallahu alayhi wasallam. Wa amma ma lam na'lam ismahu fanu'minu bihi ijmalan, ama vile vitabu ambavyo hatujui majina yake, sababu Allah ameteremsha vitabu vingi sana kwa mitume wengi, vingine ametutajia kama hivi tulivyotaja, na kuna vingine hakututajia, twaviamini kwa ujumla. Kwa tuamini Allah ameteremsha vitabu vyake kwa mitume wake alayhi salatu wassalam, ambavyo hatuvijui kwa majina, lakini twaviamini vitabu hivyo kwa ujumla. Kwa vile tunavyovijua kwa majina yake twaviamini kwa majina yake, vile ambavyo hatuvijui majina yake tuamini kwa ujumla. Hili jambo la pili. Athalithu, la tatu, tasdiqu ma sahha min akhbariha, kusadikisha kile kilichosihi katika habari zake hivyo vitabu. Ka akhbari alquran, kama vile habari zilizokuja katika Quran. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran ameeleza kwa mfano visa vya mitume wake alayhi salatu wassalam. Hizi ni habari, kwa ni wajibu kwetu sisi kuziamini habari hizi zilizokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala al-Quran. Wa akhbari ma lam yubaddal au yuharraf min al-kutub as-sabiqa, na habari za vile ambavyo havikubadilishwa wala kupindishwa katika vitabu vilivyopita. Mtu aweza kuuliza, lakini nitasadikisha vipi habari kwa kwenye Taurati? Nitajuaje ishabadilishwa au la? Hapa ni warudi katika maneno ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile kilichosadikishwa na Quran ambacho kiko katika vitabu vile vilivyopita bado vile vile, basi kitasadikishwa, na kile ambacho kimesadikishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kipo katika vitabu vilivyopita, basi kitasadikishwa. Ama kile ambacho hakikutajwa kuwa ni kweli au si kweli, basi tutafanya nini? Tutatawakaf, hatusemi kuwa ni kweli wala sio kweli, hatujui, Allahu a'lam, pengine hapa ndani kumebadilishwa. Yawezekana kuwa kipo kile kisa kilichotajwa pale kwa mfano kipo kweli, lakini sisi hatujui uhakika wake, kwa hiyo tutawakaf, isije tukasema ni urongo ikawa ni kweli, isije tukasema ni kweli kumbe ni uongo. Tutawakaf, wacha vile vile kilivyo. Arabi'u, al'amalu biahkami ma lam yunsakh minha, kutendea kazi ahkam ambazo hazijafutwa katika vitabu hivi. Waridha wataslimu bihi, na kuridhia na kujisalimisha kwa kile kilichoko katika vitabu hivi. Sawaan afahimna hikmatahu am lam nafhamha, iwe sawa tumeelewa hikma yake nini au hatukuelewa. Sababu hapa kuna maradhi ambayo yamo sana kwa baadhi ya watu, kuwa hataki kufuata kitu mpaka aambiwe hikma yake nini. Kama hajaambiwa hikma yake nini, basi yeye hakubali. Unaona? Hakubali. Lakini sivyo walivyokuwa masahaba. Masahaba walikuwa wakiambiwa jambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wafuata, iwe ile hikma yake waijua ama hawaijui. Na ndio pale alipoulizwa Aisha radhiyallahu anha, ma balu alhaid taqdi as-sawm wala taqdi as-salah, mbona mwanamke aliye katika ada ya mwezi akitahirika alipa somo lakini halipi sala? Kitu cha kwanza alimuuliza Yule aliyemuuliza aharuriyatun anti, kwani wewe ni katika khawarij? Sababu ilikuwa itikadi ya khawarij ni kuwa mwanamke anapotoka katika ada ya mwezi pia iwalipa na nini? Na swala, somo na swala zote mbili walipa. Akamuuliza aharuriyatun anti, kwani wewe ni katika hao khawarij? Wauliza swali kama hilo. Qalat la lastu biharuriyatin walakinni as'al, mimi si katika hao lakini nauliza tu. Aisha radhiyallahu anha akamjibu na kumwambia kana yusibuna dhalika fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam fanu'maru biqada'i as-sawmi wa la nu'maru biqada'i as-salah. Hili jambo lilikuwa likitupata sisi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiamrishwa sisi kulipa somo na hatukuamrishwa kulipa swala. Kuna hikma inatajwa hapo. Hivi ndivyo tulivyoamrishwa sisi. Pia hatukuuliza kwani hikma yake nini, mbona swala tusilipe na swala ni muhimu zaidi, ni nguzo ya pili, sio? Swala ni nzito zaidi kuliko somo, ni nguzo ya pili, mbona hii hatulipi twalipa somo? Hawakuuliza, bali walitekeleza kama walivyoamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa jambo twafahamu hikma yake jambo fulani, alhamdulillah, hiyo ni ilmu ya ziada Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Ikiwa jambo hatufahamu hikma yake, maadamu ameliamrisha Allah, maadamu ameliamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima lile jambo lina hikma, tuwe tuijua au hatujui, sisi tutafuata. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Sisi hatuna khiyari maadamu amri yatoka kwa Allah au yatoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wetu sisi kufuata. Sami'na wa ata'na, tumesikia na tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila atakachotuamrisha. Hawezi kutupeleka mahali pabaya. Maadamu ameamrisha, basi wewe ni juu yako kufuata. Kinyume na walivyokuwa Mayahudi, walikuwa wakiwasumbua sana mitume wao, wakiamrishwa jambo wana maswali mengi, wana mambo mengi sana. Na wewe soma kisa cha ng'ombe kilichotajwa katika Suratul Baqara, utaelewa namna walivyokuwa wakiwasumbua mitume wao. Wewe ushaambiwa inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah awaamrisha mchinje ng'ombe. Chukua ng'ombe mtinde kusha. Yuko vipi? Saizi yake, rangi yake, ana nini, yuko hivi. Mwisho wakija wakimpata Allah subhanahu wa ta'ala sema fadhabahuha wama kadu yaf'alun, ilikaribia wamkose huyo ng'ombe kwa hizo sifa walivyokuwa wakizitafuta. Sasa hii sifa ni hawa almaghdhub alayhim, waliokasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama waumini, Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kuwa wao jambo lao wanapoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yaqulu inma kana qawla almu'minina idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Hivi ndivyo walivyosifiwa waumini, na hii ndiyo siri ya kuwa masahaba waliweza kufika mbali sana katika hii dini na kuifikisha mbali, kwa sababu walikuwa wameibeba na nyoyo zao, watekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kuuliza. Yani bimaana masahaba wanapoambiwa jambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wakiuliza, je, hili ni wajib ama ni mustahab ama ni kadha, na wajua wao kuwa hili jambo la pendekezo kwa mfano, lakini watalifuata, bali hawaliwachi. Na ndio utaona sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu akieleza nyasia alizopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema awsani khalili sallallahu alaihi wasallam, amenihusia mimi kipenzi changu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ibara anazotumia, kisha sikiliza pale maneno nini: an asuma thalathata ayami min kulli shahri, hivi kufunga siku tatu kila mwezi ambao si Ramadhani ni wajibu? Si wajibu. Lakini hapa hapa sema nini? La ad'ahunna ma ishtu, hizi nyasia alizonipa siziwachi maadamu niko hai, nitashikamana nazo. Kufunga siku tatu kila mwezi. Kisha akataja wa rak'atay dhuha, akanihusia kusali rakaa mbili za duha, wa an utira Qabla an anam, na niswali witri kabla ya kulala. Ikawa yufuata hizi nyasia tatu, na ukiziangalia utazikuta zote ni nyasia za vitu ambavyo vyapendekezwa, sio wajibu, lakini walishikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Kwa haya maradhi ikiwa yapo kwa yeyote hivi, maradhi kama haya yaondoe. Kuwa akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha jambo fulani, hikma yake nini? Ukimwambia sijui hikma yake, basi haiwezekani. Kubalije fanya vitu bila hikma bwana? Yajiona mwerevu sana. Wewe mwambia kuvaa nguo ndefu chini ya macho mawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ankataza, bali akataja maneno makali katika hili jambo, ma asfala min alka'bayn min alizari fahuwa fi an-nar. Sentimita 2 tu hivi nende motoni kwa sentimita 2. Wewe vaa tu, vaa, utakwenda kuona huko mbele huwa wachomwa vipi watu kwa ajili ya sentimita 2. Kumbe ilikuwa shilingi 50 waweza kuitoa kwa mshonaji ukaokoka na moto wa Jahannam, lakini wewe ukafanya jeuri, ufanya jeuri katika hili jambo. Na mifano haya yako mingi sana, yako mingi sana, wallahu musta'an. Kwa hivyo maadamu tumeamrishwa katika vitabu vya Allah kufuata, tufuate, iwe sawa tujue hikma yake au la. Wa jami'ul kutubi, lakini sikiliza hii faida nzuri, wa jami'ul kutubi sabiqati mansukhatun bil Qur'an al-azim. Lakini nataka tuelewe, hatuna haja sisi katika dini yetu kwenda kutafuta kwenye Taurat wala kutafuta kwenye Injili wala kwenda kutafuta kwenye Zabur. Hatuna haja sisi, kwa sababu vyote vilivyokuwa katika vitabu vile vimefutwa na nini? Na Quran ilipoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Juu yetu sisi sasa ni kuifuata Quran. Mtu aweza kusema sasa vile vitabu vilivyopita vote mva batil. Si batil, hatukukwambia ni batil moja kwa moja batil, la, lakini si wakati wake. Na mfano mzuri labda nikupe wa kuelewa kwa haraka haraka. Mfano, mtoto yuko shule pale amekaa, sasa ni wakati wa somo la hesabu, yeye ameshika kitabu cha Kiingereza ndo amekiweka juu ya meza. Mwalimu asomesha hesabu, yeye angalia kitabu cha Kiingereza. Yule mwalimu atakubali ile jambo? Hakubali, eh? Kwani lile somo la Kiingereza halipo? Silipo, lakini si nini? Si wakati wake, ondoa hapa. Wakati wake sasa ni wakati wa hesabu, sio? Sasa mfano huo wa haraka haraka wa kuelewa. Saa hii ni wakati wa Quran. Vile vitabu vilivyopita vile vyote vile vimefutwa kwa kuteremshwa Quran. Kwa hatuna haja sisi ya kutafuta mwongozo katika Taurat wala Injil wala Zaburi. Kuna siku mmemwona bwana mmoja na kitabu amekibeba, sababu bwana nataka hii kitabu kuchapisha. Kina nini? Ati udhu ndani ya Biblia. Ah, wewe vipi wewe? Udhu ndani ya Biblia, wewe utakusema udhu kwenye Biblia vipi? Sijui swala kwenye Biblia, nani aliyekuambia hili jambo? Sisi tunajua sallu kama raaitumuni, wewe uchukua sifa sala, mfano Sheikh Al-Albani rahimahullah ama Sheikh Ibn Uthaymeen, ambayo imejengewa na kitabu cha Allah na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kutafuta Injili. Hatuna haja sisi kutafuta swala yetu kwenye Injili, wala hatuna haja sisi kutafuta udhu wetu kwenye Injili wala Taurat. Sisi sasa hivi tuko katika wakati wa Quran. Kwa hivyo mwongozo tunaotaka wote tuupata kwenye nini? Kwenye Quran. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi, na tumekuteremshia wewe hiki kitabu kwa haki, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Kitabu hiki kinachosadikisha yaliyomo yaliyokuwa kabla yake katika vitabu vilivyopita. Yani bimaana Quran yasadikisha vile vitabu vilivyopita, sababu katika vile vitabu vilivyopita kumetajwa kuwa mtume wa mwisho atakuja, atateremshiwa Quran, masahaba wake watakuwa hivi. Kwa hiyo Quran yasadikisha yale yaliyotangulia kutajwa katika vile vitabu vilivyopita, kuonyesha kuwa ni vitabu vya kweli huko nyuma, na yasadikisha yale yaliyotajwa katika vile vitabu. Lakini wa muhaiminan alayhi, na kuyalinda. Muhaimin bimaana hii Qur'ani sasa ndio imefuta ahkam za vitabu vyote vilivyopita.
Ndiyo kisimamizi cha vitabu vyote vilivyopita. Na kadhalika ukitaka kujua ukweli wa yale yaliyopita au yaliyobakia katika vitabu vilivyopita, ni usome nini? Uisome hii Quran. Kila kilichokuwa muhimu kwa ajili ya maisha ya mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea katika hii kitabu, ay al-Quran. Muhaiminan alayhi, hakiman alayhi, ndiyo kinachohukumu vitabu vyote vilivyopita. Wa ala hadha, kujengea hilo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akasema fala yajuzu al-amalu bi ayi hukmin min ahkam al-kutub as-sabiqa, haitajuzu wala haifai kutendea kazi hukumu yoyote katika ahkam za vitabu vilivyopita, illa ma sahha minha wa aqarrahu al-Quran, isipokuwa ile iliyosihi na Quran ikakiri na kukubali. Quran ikikiri ile hukumu basi tabakia ni hukumu, lakini isipotajwa katika Quran tuachana nayo, si wakati wake. Qala wal imanu bil kutubi yuthmiru thamaratin jalila, na kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akiamini vitabu vya Allah ndani yake kuna matunda mazuri sana. Minha alula العلم بعناية الله تعالى بعباده حيث أنزل لكل قوم كتابا يهديهم به. Jambo la kwanza tupata kuelewa namna Allah anavyowashughulikia waja wake, kwa kuwa amewateremshia kila watu kitabu. Kile kitabu iwe ni mwongozo kwa wao, kinachowaongoza wao katika njia ya sawa kikifuata. Wako katika mitume ambao tumeelezewa na vitabu walivyopewa, na wako katika mitume ambao hatukutajiwa kwa majina na wala vitabu vyao hatukutajiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema walaqad arsalna min qablika rusulan, tumetumiliza kabla yako mitume, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka, wako katika mitume ambao tumekusimulia na wako ambao hatukukusimulia, na ni wengi zaidi. Wale ambao hawakutajwa ni wengi zaidi kuliko wale waliotajwa. Na hapa tupata faida kuwa si muhimu wewe ujulikane, muhimu ni kuwa lile jukumu lako umelitekeleza. Hawa ni mitume wa Allah na majina yao hatuwajui, mitume bwana. Kwa si muhimu wewe ujulikane kuwa ni fulani yule pale, fulani yule pale, fulani, si muhimu. Muhimu umefanya nini. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua kile ulichokifanya. Kwa wewe usijishughulishe na watu wakujua hawakujui, si muhimu. Muhimu uweke mbele ya macho yako ni kuwa jukumu lako umelitekeleza lilokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia au la. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayka. Pamoja na kuwa ni mitume wa Allah hawakutajwa kabisa kwenye kitabu cha Allah wala sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mitume, lakini Allah hakuwasimulia. Na lau kama ingelikuwa, kwa sababu Quran si kitabu cha historia, yani kwa hii kitabu kimeteremshwa kwa ajili ya tarehe. Vile visa vilivyotajwa pale ni ibra, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, pale kuna mazingatio kwa wale wenye akili, havikutajwa tu hivi hivi. Usione umeelezewa kisa cha Musa, yale yaliyojiri baina ya Musa na Firaun ni ya wakati ule wake basi kwisha. Ikiwa ni hivyo basi kwa nini tuteremshiwe sisi? Sababu Musa ashaondoka, Firaun aliangamizwa, watu wa Musa waliondoka zamani sana huko qurun. Sasa mbona tuelezewe visa vya Ad na Thamud? Twakusudiwa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala tuchukue mazingatio katika hivi visa alivyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vile visa vimeteremshwa, vilivyoteremshwa kwa ajili ya ibra ndani yake, lakini sio Quran kuwa ni kitabu cha tarikh, la, kuna ahkam ndani yake, kuna mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo hatukutajiwa sisi wale mitume wake. Na nayasema haya ili niseme hivi, mtu asije akasema mbona kuna hili swali ambalo laulizwa na baadhi ya mulhidin, mbona mitume wote waliotumilizwa mtumilizwa kwa Banu Israil, Kisha mtume wa mwisho akatumilizwa Waarabu, na huku Afrika huku hakuna mitume. Wewe hujui kama Musa mtumwa kwa Afrika? Haya, Misri iko wapi? Hebu waulize, Misri iko wapi? Europe. Kule Misri Europe kule. Ama ni Arabuni? Ama kwa kuwa wazungumza Kiarabu. Firaun alikuwa azungumza Kiarabu. Musa alikuwa azungumza Kiarabu. Musa mtumwa kwa Afrika wa Misri. Kina Firaun na jamaa zake. Wa Afrika labda pengine mara ya kwanza wasikie hivyo. Hujakaa tu chini wewe ukafikiria. Kwani Firaun alikuwa yuishi wapi? Si yuishi Misri. Misri si ni Egypt. Ndio hiyo hiyo yaita Egypt Kiingereza. Ndio Misri hiyo. Ndio hiyo hiyo aliyotumilizwa Musa kwenda kwa nani? Kwenda kumlingania Firaun. Alafu wewe wajuaje kuwa hakuna mitume aliyotumilizwa huko Afrika? Wewe wajuaje? Wakati kuna mitume wengi hawakutajwa kwa majina yao. Na Allah ashakwambia subhanahu wa ta'ala, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kwa hakuna umma wote isipokuwa Allah amewatumilizia nini? Amewatumilizia mjumbe kwenda kuwalingania. Asa si lazima uwe untajwa. Kuna wengine wametajwa, kuna wengine hawakutajwa. Kwa hakuna qaum au hakuna watu kuwa wamepita hivi hivi Allah hakuwatumilizia mitume wakawakumbushe wale watu na kuwaregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wote wametumilizwa mitume. Kwa hiyo hii yaonyesha tupata ilmu ya kuwa Allah awashughulikia sana waja wake kwa kuwa ameteremsha kwa kila kaumu kitabu kinachoongoza. Athani, faida ya pili, alilmu bihikmati Allah ta'ala fi shar'ihi. Pia kufahamu hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria yake anayoiteremsha. Haithu shar'a likulli qaumin ma yunasibu ahwalahum, kila watu amewateremsha sheria inayolingana na hali zao. Bimaana wakati wa Musa alayhi salatu wassalam amewateremshia hukumu na sheria inayolingana na hali yao waliokuwa nayo. Isa alayhi salatu wassalam kadhalika. Kwa mfano, katika mambo walioharamishiwa Mayahudi katika sheria ya Musa ni shuhum, mafuta hizi fats, hawaruhusiwi kula. Haramna alaihim shuhumahuma, mfano. Lakini katika ummati Muhammad ni halali. Na kwa nini wameharamishiwa? Allah sema dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun, sababu ya dhulma na uovu waliokuwa nao. Fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum, sababu ya dhulma waliokuwa nayo Allah akawaharamishia vitu vizuri iwe ni adhabu kwa wao. Lakini umma wetu, ummati Muhammad, umma huu ambao sisi walillahi alhamdu wal minna Allah ametujalia kuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah sema wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Hakuna kilichoharamishwa kwa ummati Muhammad isipokuwa kina madhara, kwa sababu hawakuharamishiwa kwa ajili ya kuadhibiwa, bali wameharamishiwa kwa sababu kina madhara. Na hakuna kilichohalalishwa katika huu umma isipokuwa ni katika tayyibat, ni katika vitu vizuri, wala sio katika vitu vibaya. Lakini wale waliopita kule walikuwa wakiharamishiwa vitu vizuri kwa sababu ya dhulma waliokuwa nayo. Haramna alayhim tayyibatin uhillat lahum, na hii ni kwa sababu ya kuadhibu. Dhalika jazainahum bibaghihim, sababu ya dhulma waliokuwa nayo Allah akawaharamishia vitu vizuri vizuri. Sasa wakila nyama walikuwa wapata tabu, na mpaka leo Mayahudi wako hivyo, wale ambao wafuata mpaka leo wapata tabu, wajua kuchuna nyama, manake haruhusiwi kula yale mafuta. Kwa utamwona yuwakata toto kile apata tabu kweli kweli. Wewe Allah ndo wayataka yale mafuta, ukichoma sawa, angalia mafuta yale, wasikia raha sio? Sema alhamdulillah, kuna wenzetu kule nyuma kwa uovu wao Allah aliwaharamishia kuna vitu ambavyo ni vizuri kabisa, na kuna wanyama wengine wameharamishiwa, sisi tukahalalishiwa. Alhamdulillah, hii ni neema. Kwa usije hapa kwa mfano ukasema nyama ya punda bwana mvipi, wasema ni dawa sijui ya nini. Haiwezekani. Yule punda, tuzungumza punda, si punda milia, huyu punda Punda wa nyumbani yule yuko Lamu sana, yule punda yule ni haramu kumla. Usije hapo ukatuambia lakini maziwa yake wajua ukianwa sijui yapona kensa. Haiwezekani, haiwezekani. Allah akiharamisha kitu ni kuwa kina madhara ndani yake. Kwa ni haram, ni haramu, hufai kutumia kwa njia yoyote ile. Kwa usiseme kuwa kwa sababu yule punda ni haramu kumla kwa mfano, basi mimi naona tungechukua mafuta yake tukajipaka paka mfano, bado tu uko kwenye kile ambacho nini ni haram. Allah akiharamisha kitu, kila kitu chake ni haram, wachana nacho. Usije ukasema kuwa nguruwe yule, sehemu fulani katika nguruwe ni dawa ya kitu fulani. Maadamu Allah ameharamisha ni haram, basi wachana nayo. Hawezi kuharamisha jambo katika umma kwa sababu ya kuadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala ameurehemu huu umma, akawateremshia sheria ambayo ni sahali kabisa, inayolingana na wao. Kama qala Allah ta'ala, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi tumemwekea sheria yake na njia yake. Kila mtume amewekewa sheria yake na njia yake. Hata alipokuja Isa alayhi salatu wassalam, alipokuwa aeleza kwa nini Allah amemtumiliza, akawaambia Banu Israil, waliuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, nimetumilizwa kuja kuwahalalishia baadhi ya vile mlivyoharamishiwa. Kumaanisha kuna mambo ambayo yamefutwa katika sheria ya Musa wakati wa Isa alayhi salatu wassalam. Athalitha, jambo la tatu au matunda katika matunda ya kuamini vitabu, shukru ni'matillahi fi dhalika, kuishukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili. Na hapa ndio tutapata faida tumalizia, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja kuhusu somo ya mwezi wa Ramadhan, na sisi tuko katika mwezi wa Ramadhan walillahi alhamdu wal minna, na faida tuitaja ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kisha hapo hapo akasema nini? Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kuna mafungamano gani kutaja Quran katika mwezi wa Ramadhani na faradhi ya somo pale pale ikafaradhishwa? Wanawavyuoni wataja faida mzuri sana kuwa hii Quran ni neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uongofu kwa wanadamu na majini aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hii neema yahitaji shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kuishukuru hii neema Allah akafaradhisha kuufunga ule mwezi ambao ameiteremsha Quran. Kwa sisi twafunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kuiteremsha hii Quran kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na wengi ili jambo la wapita kuwa kwa nini huu mwezi wa Ramadhani ni shahrul Quran, sababu sisi twafunga kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa mwezi huu ambao sisi twafunga ndio ule ule mwezi ambao Allah ameiteremsha hii Quran. Kwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa kama hii, kuwa ametuteremshia kitabu ambacho ndio hidaya kwa viumbe wote. Tumshukuru kwa kufunga huu mwezi wa Ramadhani. Allah akatufaradhishia huu mwezi. Na ndio maana alipoizungumza aya ya kufaradhisha saum akaanza na kusema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kwa maadamu mmewateremshia katika mwezi wa Quran huo wa Ramadhani, mna jukumu nyinyi la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kwa hiyo tukaamrishwa tufunge mwezi wa Ramadhani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizotupa na neema kubwa hii ya kuteremsha hii hidayah, mwongofu kwetu sisi, ambacho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ta'ala katika kikao kitakachokuja tutaanza kuzungumzia al-imanu birrusuli, kuamini. Tuendelee na hizi nguzo za imana, kuamini mitume wa Allah na namna anavyotakikana Muislamu kuamini mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. نكتفي بهذا القدر ونسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.